Nyumbani humu nchini na nje ya nchi wakiendelea kukumbana na changamoto kazini, washikadau wametoa wito kwa serikali kuridhia mikataba muhimu ya shirika la kazi duniani ILO inayolenga kulinda haki na usalama wa wafanyakazi katika sekta ya kazi za nyumbani. Wakizungumza mjini Mombasa wakati wa kikao cha ushirikishwaji wa umma, baadhi ya wafanyakazi wa nyumbani wameeleza changamoto wanazokumbana nazo katika kazi zao za kila siku, ikiwemo kunyanyaswa na vilevile malipo duni na mazingira duni ya kazi. Aidha, Wizara ya Leba pamoja na mashirika ya kijamii wamesisitiza kuwa huenda hali yao ikawa bora iwapo serikali itaridhia mkataba wa ILO nambari 189 kuhusu kazi bora kwa wafanyakazi wa nyumbani na mikataba ama na mkataba wa ILO nambari 190 kuhusu unyanyasaji kazini. Vilevile, washikadau wamekiri kuwepo kwa mapungufu makubwa katika sheria za sasa za kazi.
Is equally.
We do have legislation, but there are gaps in the legislation and there's need for improvement. And that is why the international community in 2011 recognized the need to strengthen the legal framework and policy framework globally to protect domestic workers. Domestic workers face unique challenges that most workers in other sectors of the economy do not experience.
Domestic workers usually face very unique challenges because of working in people's private households, and also the fact that we do not have enough labor inspectors who can be able to cover every home in Kenya where domestic workers are working. Under the current labor laws, the home is a recognized place of work, so it means that it should be accorded all the safety nets and supervision that other workplaces enjoy.
Katika mshahara kwanza uliosaini hapa sio utakaokwenda kuupata kule. Pili, huna haki ukifika airport kwanza unapokonywa dokumenti zako zote. Chengine haujui kule unakwenda ni wapi, kwa sababu unaingizwa katika ile nyumba hujui ni usiku wala ni asubuhi.
Kwanza haswa wafanyikazi wa ndani ya Kenya ndio tumeishi tukidhulumiwa, tukifanya kazi nje ya muda, na hata pia watoto wadogo wengine wakiandikwa kazi. Tungeomba tusikizwe na iweze kupasishwa tupate haki zetu.